Hatimaye tunasonga mbele kama kawaida na The King mzigoni. Ni katika zile mashine za motomoto. Basi hii hapa ni sehemu ya kwanza, na tunaanza na mzamini mnono, sio mwingine mtaalamu anaweza kumuita Mose Baba Entertainment. Anapatikana pale Katoro Geita. Ni muuzaji wa movie pamoja na zile movie season original zilizoweza kutafsiriwa kwa Kiswahili. Single movie za kweli kwa bei jumla na rejareja zinapatikana pale kwake. Huduma hizi zinapatikana siku ya Jumanne na Jumatano. Ni mkali na mwizi wa kumwita Moze Baba Entertainment. Unapofika pale Katoro Geita, basi huduma zote utakuwa umeweza kuzipata kwa wakati. Kumbuka huduma hii inapatikana pia Full Respect Family. Tunapatikana pale Kariakoo, mitaa ya Agri opposite na Mkombozi Benki, sambamba na pale kanisa la KKKT Masasi. Utakutana ofisi nyingine Full Respect Family sambamba na meneja mauzo kuweza kujipatia vitu safi kama hivi hapa. Lakini huyu ni mkali anaweza kuwakilisha pale Katoro Geita, karibu na ile mahakama Katoro, unampata Moze Baba Entertainment kwa mavitu ukweli kama ya maana. Twende sawa, kwa sababu nimekuambia ni katika zile za motomoto jabali za ukweli. Hii hapa ni nyingine mpya. Leo ni hatari tupu. Yes. Haya sasa, hizo ndo namba za simu za kuweza kumsaka Moze Baba Entertainment kujipatia huduma kwa bei jumla na rejareja. Wengine watazidi kuweza kusonga mbele, lakini ndio kwanza tunaweza kuanza naye na tuweze kufahamu kwamba season wanahitaji. Leo tunazungumzia nini baba we? Naam. Yes. Hatimaye mashine hii hapa kitu wanakiita undercover, naye maana yake wanakwambia ni askari wa polisi mpelelezi, yaani askari wa polisi wa siri undercover. Basi ikiwa ni katika sehemu ya kwanza kabisa, leo tunazungumzia makundi ya kigaidi, makundi ya Kichina ambayo waliweza kukimbia serikali ya China na kuweza kukimbilia huko Bangkok kwa lengo la kuhitaji kuweza kufanya biashara za karamia na biashara kubwa ambao walikuwa na plani ya kuhitaji kuweza kuzifanya za madawa ya kulevya. Sasa kwa sababu waliweza kudhibitiwa vikali sana serikali ya China, kwa sababu serikali ya China mpaka leo inapinga madawa ya kulevya kuweza kuuzika ndani ya nchi yake. Utakavyoweza kutanika China na madawa ya kulevya, ina maana kwamba hukumu ni ya kifo. Jamaa akapata plani B ya kuweza kujikita kwa maeneo ya Bangkok na kuanza utengenezaji wa madawa ya kulevya. Na leo tunaizungumzia China na pia tunaizungumzia Bangkok, Thailand. Kuna msafara mkubwa wakati huo unazidi kuweza kusonga mbele kama tunavyoweza kuona ni Bangkok hii. Hayo magenge ya kiuni yako mawili ni makubwa sana, na ni watu wanaweza kupingana, kila mmoja akiwa anahitaji kuweza kuwa top katika biashara ya madawa ya kulevya, lakini utengenezaji ilikuwa ni ngumu. Kuna njembe inaonekana kuweza kupata maji hapa. Huyu mtu hatumjui ni nani, lakini tunapata hadithi kwa ufupi. Ina sura chafu, bonge ya tatu.
江雪峰，
Wanamuita Jiang Shengfu.
金山
Ni mtu ambaye aliweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, ila anasemekana ni mtaalamu sana katika masuala ya sayansi na utengenezaji ama uchanganyaji wa chemical.
从小就掌握
Kwa upelelezi uliweza kufanyika kwa haraka haraka, inasemekana kwamba aliweza kukamatwa na kundi moja la kigaidi ambalo lilikuwa likiweza kusakwa na serikali ya China kwa muda mrefu na aliweza kukimbilia kwa Bangkok.
将研制出
Mtu yule alikamatwa kwa kazi moja tu ya lengo la kuhakikisha kabisa kwamba anaitengeneza cocaine na kuweza kuingiza sokoni kwa sababu ya kuanza kuifanyia biashara.
纯度这种毒
Walikuwa wakihitaji kuweza kutengeneza cocaine ile ambayo ni grade 1.
徐干掉江
Kwa hiyo kupitia mtu huyu basi waliamini kabisa kwamba madawa ya kulevya yatakopo katika mikono yao, sababu kulikopo hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kuweza kutengeneza madawa ya kulevya zaidi ya mtu huyu. Sasa njia ya pekee serikali ya China iliamua kuweza kuitumia kwanza ni kuweza kumdhibiti mtu huyu ambaye ni mtaalamu wa utengenezaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu pasipo huyu madawa ya kulevya yataweza kutengenezwa. Lakini kama akaweza kumpa nafasi mtu huyu akaweza kutengeneza madawa ya kulevya, hii itaweza kuleta athari kwa vijana wengi sana na kizazi kijacho pia. Serikali ya China iliamua kuweza kutumia mbinu mbadala kwa kuweza kutafuta askari wa polisi ambaye ni undercover, yani polisi wa siri, wapelelezi wa siri, Kufanya kila njia, kila idara, kila mbinu, kila plani kuhakikisha huyu mtu anadhibitiwa kabla ya kuanza kudili na mabosi waliweza kumkamata, kwa sababu yeye aliambiwa afanye kazi atalipwa pesa. Kazi hii alifanya kwa muda mrefu sana, lakini kulikopo hakuna mafanikio ya kupata ile formula aliyokuwa akiweza kuhitaji ambayo ni grade 1 ya cocaine. Hapa ndani hakuwa mwenyewe, inaonekana kuna watu walikuwa wakiweza kushirikiana nao. Kazi hii hakutaka kuweza kuifanya kwa haraka, kwa sababu kama akiweza kuforce kwenda kwa haraka ataweza kuharibu kila kitu.
恭喜啊！
Hili ni kundi linamilikiwa na mbabe mmoja mafia, wanaweza kumuita Mr.
一听
King, ndio huyu hapa. Kundi hilo la kwanza tuliweza kuliona wanaliita Golden Triangle, liko Bangkok, lakini wa China.
这么重要，呼呼了。
Sasa wamekuja kujikita kwa Bangkok kwa sababu ya kuweza kuogopa serikali ya China. Lakini serikali ya China tayari imeshaweza kutengeneza undercover tusiweza kuwafahamu, polisi wa kisiri kudhibiti haya magenge. Genge la pili tutaweza kulijua baadaye, lakini wapinzani wakubwa kila mmoja akiwa anahitaji kupata nafasi ya kuweza kutengeneza madawa ya kulevya na kuweza kuteka soko la kiinternational la kimataifa.
猖狂，讲都是你。
妈的，我想想都兴奋。
Natumai muda si mrefu mpenzi wangu, kile tulichokuwa tukiweza kusubiria kwa muda mrefu tutaweza kukipata na kuweza kuishi maisha mazuri na kuhakikisha kabisa kwamba upati tabu, yaani utakuwa ukiishi kama malikia hapa.
妈的，他要什么给？今天吃什么？
Mwamba unaweza kumuita Jiang Shengfu. Kuna mtu alikuwa akiweza kumhudumia hudumia chakula, lakini katika chakula chake kuna dawa aliweza kuiweka. Dogo mwenyewe ndio huyo hapo, ukimwangalia ni kama falafala fulani. Wakati anachuliwa chuliwa taratibu. Bwana mdogo anamuita Taza. Akamchukua mpenzi wake kwa sababu kuweza kuelekea mezani wakapate msosi. Biashara kama hizi ni biashara ambazo zina pesa nyingi sana, lakini biashara za kiharamia. Serikali nyingi zinadhibiti sana madawa ya kulevya, lakini magaidi wanaamini hii ndio njia pekee ya kuweza kupata utajiri kwa haraka. Uteja mbaya. Wakakaa mezani kwa ajili ya kupata msosi. Sasa Taza hataki chakula cha yule jamaa, binti akaweza kutumia. Lakini jamaa wakati anapeleka ngoma mdomoni aligeri lile swala. Machale kaa pusha. Kamkamata mpenzi wake mkono akiwa anaweza kuzungumza mawili matatu. Kwamba hujui ni kiasi gani mimi nakupenda. Na natumai utaweza kuniacha, kwa sababu umekuwa ni msaada mkubwa sana na ni mtu wa pekee ambaye unanipatia company ya kunifanya mimi niendelee kuweza kuwa hapa. Jamaa kuna kijiti fulani kama ameweza kukichukua baada ya mtu huyu kugairi ile kazi. Sasa upande wa pili nje ya lile genge ama nje ya kambi ya Golden Triangle kuna bwana mwingine yuko hapa, ana timu ya maana. Ujamaa wanamuita Mr. Cheng. Ni kundi la pili linamilikiwa sasa hilo, ambao wana upinzani mkubwa sana Golden Triangle, baada ya kupata tetesi kwamba Golden Triangle ameshaweza kumpata mtu ambaye anawezekana kuweza kuwatengenezea madawa ya kulevya. Wao walitaka waweze kumiliki wa kwanza kabla Golden Triangle hawajafanikiwa katika masuala ya biashara. Mr. Cheng ni mtu mwenye pesa na ana kikosi kikubwa, ana nguvu kiujumla. Taza alikuwa akijaribu kuweza kumshauri mtu huyu. Kama ndugu yangu, nafikiri kazi tunaweza kuifanya hapa ni kazi ambayo ni sahihi.
陪着你。
Hii mimi nafikiri ni kazi ya kuweza kutengeneza sumu na kuweza kuathiri watu wengi. Watu wao kuweza kutukamata na kuweza kutuleta hapa si watu wazuri kabisa kwa upande wetu. Jamaa akageuka akamwangalia sana Taza. Unachoangalia nini? Unahitaji mafanikio, unahitaji mafanikio. Eh? Kila mmoja anafanya kazi kwa sababu ya kuweza kutengeneza maisha yake. Huna njia nyingine ya kuweza kutengeneza maisha bora zaidi ya hii. Wewe unaponiambia nisiweze kufanya hii kazi, je, kuna kazi uliweza kuiandaa kwa sababu yangu mimi? Sikiliza.
是我把你带。
Unapofanya kazi na umekubali kuweza kuingia katika kazi, cha kwanza inabidi uweze kuangalia uaminifu wako. Pasipo uaminifu huwezi kufanikiwa kwa lolote. Umeelewa? Mr. King alikuja. Jiang Fu.
哎呦，干嘛？
Jiang Shengfu, vipi?
是我的仪器安排不好，还是美女不好？不喜欢的随便换，好吧？张汉金，
Umekuja wakati mwafaka. Na najua kilichoweza kuleta hapa nini, kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa kiweza kusubiria kwa muda mrefu.
你这人24小时
Ila kwa sasa natumai ile company nilikuwa nayo hapa ndani hainichoshi mimi kuweza kufanya kazi yangu.
不你这个
Okay, nataka uweze kunipa habari nzuri. Nini kinachoweza kuendelea mpaka sasa? Na vipi kuhusiana na huyu mtu?
他是来照顾你的。
我的人，
Kiukweli mambo yanakwenda vizuri.
他是你，
Nilijaribu kadri ya uwezo wangu
连我都是你的人。
na sasa natumai kwamba kila kitu kinakwenda kuwa sawa.
顾若
Ule utajiri na umaarufu uliokuwa ukiweza kusubiria kwa muda mrefu.
我现在是人身安全。
Unamaanisha nini? Hebu niweke sawa niweze kuelewa. Pointi yako hasa ni ipi?
我好，
Basi wacha nikwambie.
好吧，
Habari nzuri ni kwamba tumefanikiwa.
好了好了好了，我知道你心情不好。这样吧，你再忍忍。
Nataka uweze kunithibitishia. Kuniambia tumefanikiwa kwa mdomo tu haitoshi.
好，既然这样，我也跟你说句实话。
Natumai tumefanya kazi kwa muda mrefu na unaniamini. Sasa ikiwa unaniamini, amini pia maneno ninaweza kuambia kwamba biashara itaanza kufanyika muda si mrefu. Jamaa alifurahi sana Mr. King. Oya, chochote mtu atakachoweza kuhitaji mpatie na umsikilize kwa kila jambo ambalo analisema. Akaambia usijali, huyu ana shida.
半步都不许再跟着我，
Huyu ni kijana wangu wa karibu, kwa hiyo hana tatizo lolote. Nitakuonyesha hatua ambayo nimeweza kufikia na natumai hata mwenyewe pia utaridhika.
这样我才有
Wewe kwa kuwa umefika wakati huu, basi nami ni wakati wangu wa kuweza kuelekea katika kazi yangu na kuweza kuikamilisha,
话。华哥，
ili sasa kuweza kuingia katika biashara tulizokuwa tukiweza kuzisubiria kwa muda mrefu. Jina lako litakuwa kubwa na utateka masoko ya kimataifa kupitia cocaine ambayo nimeweza kuitengeneza kwa sababu ni grade 1.
等我好
Alizama katika hicho chumba ambaye ni laboratory ya maabara ili kwenda kutoa kile ambacho aliweza kukitengeneza. Lakini baada ya kuweza kuingia hapa ndani, kumbuka aliingia mwenyewe. Akazima feni. Baada ya kuzima feni, alichukua pulizo. Akawa anazidi kuweza kupiga story huko. Huyo mtu umefahamiana naye kwa muda gani? Taza alikuwa akiweza kuulizwa maswali, anasema ni kwa muda mrefu.
多少喝
Naye ndo aliweza kunifanya mimi kuweza kuwa hapa. Nimekuwa ni mtu wake karibu juu ya kazi zote alizokuwa akiweza kuzifanya. Kwa hiyo ni kama ndugu yangu, ni kama kakaangu. Huyu bwana baada ya kuweza kuchukua pulizo, ili pulizo ni ujumbe, akalipitisha mahali litatoka moja kwa moja mpaka nje. Hii ni signal. Ujamaa naye pia ni Mr. Matamaa. Baada ya kujua kabisa kwamba formula ile tayari ameshaweza kuikamilisha, kumbe alishaingia makubaliano na Mr. Cheng upande wa pili, ambaye aliweza kumlipa kiasi kikubwa sana cha pesa kuliko alichokuwa akiweza kupatiwa na Mr. King. Akaona kuliko aweze kutengeneza haya madawa kulevya na kuweza kumpatia Mr. King, ni bora atengeneze kwa mtu ambaye atamlipa pesa mara mbili. Kama hapa alikuwa akiweza kulipwa milioni $5, kwa Mr. Cheng anapewa milioni 10. Sasa akacheza mchezo wa pata potea, kutengeneza kitu ambacho ni feki, hatimaye kusepa na kuingia makubaliano na Mr. Cheng. Kwa hiyo akapanga mahali pa kuweza kukutana na Mr. Cheng kwa ile signal ya pulizo ambayo aliweza kuitoa. Jamaa ndio hivyo anaamua kusepa akisema kwamba kila kitu tayari ameshaweza kukikamilisha, wao watathibitisha kwa macho yao kwamba formula waliokuwa wakiweza kuhitaji sasa imeshaweza kukamilika. Akapanda kwenye lifti tayari kabisa kuweza kutoka pale ndani. Mr. King akaletewa formula, anasema ndio yenyewe.
货就成了，
Lakini Taza baada ya kuweza kuona hii chemical kidogo alishtuka.
就可以要风得风，要雨。
Jina langu litakuwa kubwa, hakuna kunizuia, serikali yote itakuwa chini yangu, kwa sababu nguvu ya pesa naamini ni njia pekee ya kuweza kuitawala serikali. Tatawala askari wa polisi na popote pale atakwenda. Lakini hali inazidi kuweza kuchange juu ile chemical na balika inafoka. Mr. Cheng anazidi kuweza kujisogeza. Sangoma inazidi kuweza kufoka, watu wanashangaa nini? Taza kuangalia kwa umakini akajua, ili balaa. Kitu gani hichi, mbona ni povu?
怎么回事？
Hii nini? Anaambia hata sijui. Mr. King akajua hapa amechezwa mchezo wa pata potea na huyu mtu hataki kumpoteza. Anaambia mheshimiwa,
找到快！好了，
sidhani kabisa kwamba ndio kitu tulichokuwa tukiweza kuhitaji. Ghafla analetewa taarifa kwamba Jeng Shefu haonekani. Atakuwa jenda mbali na huyu mpumbavu hapa mshikilieni. Kwamba Taza azuiwe, wamfuatilie mshenzi kwa sababu haonekani. Jamaa kadandia zake usafiri wa gari kwa sababu hakuhitaji kuweza kukutana na Mr. Cheng.
是吧？
Na alipigiwa simu akaulizwa ni simu gani ulipo, akaambia mimi tayari nishaweza kutoka, nafikiri tutakutana njiani muda si mrefu.
答应我的事情你别忘了。
Wapumbavu hawajui chochote kinachoweza kuendelea. Mr. Cheng nimwambie hongera sana. Natumai itaweza kufanya kazi nzuri sana. Ana vijana wa karibu sana anaweza kuwategemea.
我保证把我的利润分给你，
Nipo njiani nakuja na natumai kabisa kwamba maisha yako yataweza kubadilika tofauti na ulivyokuwa ukiweza kuishi hapo kwa Mr. King. Kwa hiyo anatoka kiusaliti katika kundi lile la Golden Triangle na sasa kuweza kujiunga na mafia wa pili wanaweza kumuita Mr.
保证到账。
Cheng. Huko ndiko mali atakapoweza kutengeneza kokeni ambayo inahitajika sokoni. Lakini Mr. King tayari alishaweza kusanuka. Jamaa akapiga simu upande wa pili akitaka vijana wake wote waweze kukaa attention kwa lengo la kuhakikisha kabisa kwamba wanamsaidia mtu na kuweza kumpata. Lakini upande wa pili ndani ya serikali ya China ilikuwa maeneo ya Beijing, walitafakari, lakini kuna kazi moja ambayo tayari ilishaweza kuitoa pia asiri kwa mtu tuweza kumfahamu. Hapa kuna bwana mdogo anaonekana yuko na usafiri wa gari IC, anaonekana msambazaji wa magazeti, lakini mwangalie udogo kwa makini, wanamuita Dalwa. Tulikuwa naye katika Twin Flower. Dalwa, hii ni mashine nyingine kali, wanaweza kuita undercover. Jamaa anageuka nyuma, anagundua kwamba anafuatiliwa, tayari kashasanukiwa. Kawa anampigia simu Mr. Cheng kumpa taarifa, hali imeshakuwa ni mbaya. Mshike mshike unaanza, tayari kashasanukiwa. Anasema nafikiri vijana wa Mr. King wako nyuma na tayari watakuwa wameshaweza kunisanukia.
老乡，你别急，你千万别。
Sasa uko wapi? Ndio hivyo ameanza kunishambulia, sijui nifanye nini mheshimiwa. Fanyeni haraka muweze kunisaidia na Bioke, tuko njiani. Wewe jaribu kuweza kutumia kila mbinu kuweza kuwakataa. Wewe ongeza kasi, wewe suka. Chuma zikaanza kutembea mzee.
这辆华山的车队吗？
Hatutaki kumpoteza mtu kwa sababu tukimpoteza mtu ina kwamba tutakuwa tumeweza kupoteza kila kitu.
要不惜一切。
Kwa hiyo tutumie kila njia kuhakikisha tunakuwa kwanza kuweza kumpata. Wakawasiliana vijana kwamba waweze kuongeza spidi. Sasa wakati Jang anasonga mbele, kuna ice inakuja, bwana mdogo anaweza kumuita Dalo. Paonekana msambazaji wa magazeti. Hao polisi ambao ni undercover si hatuwajui. Wako wangapi? Serikali ya China ndio inajua imetuma wangapi. Na sijui kama wenyewe pia wanajitambua. Maana mpelelezi anavyoweza kutumwa katika taifa fulani, lazima kujulishwa kwamba pia kuna mpelelezi mwenzako alishatangulizwaga huko. Anaitwa fulani fulani. Dogo kwanza akafunga mkanda baada ya kuweza kuona mbele kuna usafiri wa gari unakuja spidi, lakini lengo la Dalo ni kusababisha ajali hapa. Kavaa mkanda fresh. Alisababisha ajali makusudi. Naam. Aisi kapewa kitu. Inakwenda chini. Jiang Shengfu hakuna ujanja, hakuna mahali pa kuweza kwenda. Ni rahisi sana kuweza kukamatika na Mr. King na ataeleza. Dogo naye anakurupuka. Dalwa. Jamaa kawai simu. Mr. King akaona jamaa mshenzi kweli. Taza yuko pale. Anapiga simu kwa Mr. Cheng kwamba ndio hivyo. Hali yangu sio nzuri.
没看我都拐过来了。
Dogo anauliza kuna nini kinachoweza kuendelea hapa? Mbona mpumbavu alikuwa anataka kuniua? Njoo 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 hapa. Ikabidi kuweza kumchomoa. Waondoke naye. Hawezi kumuua kwa sababu hii ndio faida kwao. Subiri tutaongea. Sivyo navyoweza kumaanisha, wala sikuwa na nia hiyo.
你别掐我，别掐我，不能走。
Unaniona mimi mtoto? Unaona mimi ni kuweza kunichezea? Huyu mpumbavu kama amenigonga wewe wewe. Baba, kama unataka kuishi ondoka hapa. Kaa mbali na issue. Wewe nani kwanza? Chuma zikalia pale pale. Ya wakati wanajibizana tayari vijana wa bwana Cheng wanafika. Ngeni kwenye gari tuondoke. Jiang Shengfu ikabidi kuweza kuchukuliwa. Dalo anashuhudia kila kitu, watu wanavyoweza kumwagiwa tu risasi. Wanafia mbele macho yake. Jamaa inabidi kuweza kuteleza haraka maana mambo imekuwa tight.
Bwana Cheng na kikosi kikubwa sana na nguvu. Mr. King na konde lake la Golden Triangle wakadania usafiri wa gari wakasepa na Jiang Shengfu, mtaalamu wa kutengeneza chemical. Hapa anakutana na bwana mdogo, unaweza kumuita Dalwa. Wewe ni nani? Unafanya nini hapa? Mimi msambazaji wa magazeti. Alionyesha kitambulisho kwamba ni msambazaji wa magazeti. Wakapeleka taarifa kwa bosi kwamba hakuna mtu yote aliyeweza kubaki hapa, tumekutana na muuza magazeti, sijui Nipashe. Basi wafuatiliwe. Dalo akawa ameweza kuacha pale. Kweli huyu jamaa ni muuzaji wa magazeti, maana ndio alisababisha ajali. Baada ya kuondoka dogo akavuta AK47. Hili swala la kutaka kuliacha, akapita shortcut. Akapita njia yake anaweza kuijua. Bwana mdogo anamuita Dalo. Kufuatilia hii issue, kakamata bunduki. Nice. Naye kuna kazi imeweza kumleta, si uuzaji wa magazeti hapana. Kuna issue nyingine iliweza kumleta hapa, tofauti na masuala ya uuzaji wa madawa, yani wa magazeti. Sasa huyu mpumbavu tayari kashaweza kukamatwa. Akaona ni tatizo, tayari kashaweza kumkosea Mr. King. Sikiliza bosi, nikwambie.
的时候，
Najua una hasira kuhusiana na jambo lililoweza kutokea.
只要你不杀我，
Ni kweli ni tamaa zangu ndio zimeweza kusababisha mambo haya yote. Dalo anazidi kufukuzia game. Kufika hapa ngome imepita, anaweka target. Kuna mtu anataka kummaliza hapa. Sijajua ni nani.
咱俩重新谈。
Na sijajua kwa nini anazidi kuweza kufuatilia hii issue. Angali swala lake yeye ni la magazeti tu.
什么条件？
Nimekwambia kaa kimya, sio kaweza kuleta upuuzi. Sintojali. Takutandika risasi na uweze kufa sasa hivi. Niambia sasa ndugu yangu, utakaweza kuniua mimi? Je, ni nani ataweza kukupatia hicho ambacho nakihitaji? Niwe. Kama unaona ni njia sahihi ya kuweza kufanikisha lengo lako, kumua kweli haiwezekani. Sasa inabidi kukacha kuweza kukimbia vijana wa Bwana Cheng kwanza.
你以后1/3给我，
Naomba unisamehe.
董家好，
Na kuahidi kwamba nitaweza kufanya yote unaweza kuhitaji, lakini naye pia inabidi uweze kunipromise kwamba
快，你给我1/3，
utanilipa kile ambacho nastahili kuweza kukipata.
开枪随时可以打死我。
Yaani kuingia makubaliano. Nikupatie unachozo kihitaji, nami pia uweze kunipatia nachozo kitaka. Dalwa ni mchaka mchaka. Dogo anakuja kuweza kutupa macho, anamwambia bosi, vijana wako nyuma yetu eti. Bado anatufukuzia. Ongeza kasi. Kicheche yuko porini huko. Mchaka mchaka. Taza yake macho tu anasikiliza, yuko kandezi fulani. Ametulia. Sasa jamaa wanataka kuweza kukimbilia moja kwa moja kivukoni. Wadandie kivuko kuweza kuvuka upande wa pili ndio itakuwa ni usalama yao. Sasa bosi, kivuko kinaondoka, tufanyeje? Ongeza kasi. Ingia na gari moja kwa moja usisimame. Wakazama na gari moja kwa moja mpaka kwenye kivuko mzee. Pantoni. Wewe usiulize maswali. Ondoa kivuko faster. Timu ya Bwana Cheng inakuja. Wakati huo mkali unaweza kumuita Dalo, naye yuko na AK47, mashine ya kimataifa hiyo. Baba kaongeza kasi. Dalo hayuko mbali. Vijana Bwana Cheng wanakuja. Hiyo ni sehemu ya kwanza, kitu anakiita undercover. Mr. King anacheka anasema tayari tumeshaweza kuwakacha watu wa ngoma ikaekwa target na Dalo. Cheki mambo haya. Tunakula chuma pale pale. Nani kakutana naye? Hapo sasa. Wanageuka biashara imeisha ya Jiang Shengfu. Jiang Shengfu biashara inaisha pale pale. Bwana Cheng anakuja anapiga risasi. Wanashangaa kijana unaweza kumuita Dalo, kwani kaweza kufanya kazi kama hii? Mr. King anasema hapana, haiwezekani. Bwana Cheng naye pia alilaumu sana kuweza kuwakosa watu hao. Wanemtaka tayari kashaweza kupoteza maisha. Sasa pipe zinamwangalia Dalo. Nini kinafuata? Usikose sehemu ya pili. Hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya mashine kale unaweza kuita undercover. Hatujapata jibu kamili kuhusiana na bwana mdogo unaweza kumuita Dalwa, au habari kamili kuhusiana na mkale unaweza kumuita Taza. Lakini mhusika wa kuweza kutengeneza madawa ya kulevya tayari kashaweza kupigwa risasi na Dalwa. Inawezekanaje mtu huyu akaweza kuwa ni muuza magazeti alafu wanao target namna hii? Ni sharpshooter hatari, ni bonge la sniper. Hakuweza kufanya makosa, na ni kwa nini kaweza kumuondoa mtu mmoja tu?
Wanaweza kumwita Jiang Xingfu ambaye ndiye mtaalamu wa kuweza kutengeneza cocaine na magaidi kuweza kuingiza sokoni. Kuna mambo mazito mengi tutaweza kuyajua, usikose sehemu ya pili, The King. Bye bye.